Na mtazamaji, makachero kutoka idara ya uchunguzi wa jinai wanaoandama wanachama wa vuguvugu la FBI linaloongozwa na maafisa wa usalama waliostaafu kutoka vikosi vya usalama. Kundi hilo linadai linapigania haki za Wakenya na hata kuchunguza dhuluma dhidi ya watu wanaopinga serikali wakiwemo waathiriwa wa utekaji nyara. Mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amin amethibitisha kuwa mmoja amekamatwa huku msako ukiendelea dhidi ya wengine. Mwanahabari Kevin Mutai na maelezo zaidi.
You should never, ever, ever take commands that are unlawful.
Ni mustakabali wa mwanachama huyo wa kundi la FBI maarufu Fighting Brutality and Impunity, mdahalo ambao unaendelea kuzua hisia mseto mitandaoni. Kwa mujibu wake, lengo lao ni kuchunguza visa vya dhulma dhidi ya Wakenya na ukiukaji wa sheria unaotekelezwa na baadhi ya viongozi serikalini na hata wakuu wa polisi.
Any officer that will be dismissed from service due to circumstances of following or not following unlawful command, therefore, we are going to embrace them as a community.
Wanasema vuguvugu hilo ni la maafisa kutoka vitengo tofauti vya usalama ambao wameachishwa kazi au kustaafu, wakiwemo wale kutoka idara ya upelelezi NIS, kikosi cha jeshi, polisi wa kawaida miongoni mwa wengine. Mkurugenzi wa idara ya DCI Mohamed Amin anasema mmoja wao amekamatwa huku msako ukiendelea kuandama wengine.
Citizen of this country, we have talked to them and we are telling them the police and the uniform people are not your enemy. Your enemies are those people who are in power, looting and fighting, making sure that we keep fighting.
Hadi sasa haijabainika iwapo atafikishwa mahakamani au makosa anayokabiliwa nazo. Kinachobainika wazi aidha ni kwamba lengo lao ni kupigania uongozi wa taifa hili, wakiwataka Wakenya kushirikiana nao katika azma yao ya kumaliza zimwi la utekaji nyara na hata ufisadi, jambo ambalo limeikwaza serikali.
Don't be intimidated by any command. If the command violates the constitution, don't do it. And we will embrace you. We are going to support you. And we are going to make sure if you want to go back to your service, once we take the government in a democratic manner, we are going to reinstate you.
Kundi hilo linasema litachunguza kwa kina matukio ya maandamano ya mwezi Juni mwaka jana kwa lengo la kuchukua hatua kisheria. Kevin Mutai, NTV.